Asante. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa majina naitwa Daniel Maanzo, senator wa Makueni. Niseme asante sana kwa viongozi wetu Eugene Wamalwa, His Excellency Kalonzo Musyoka, His Excellency Rigathi Gachagua, the chair of the People's Restorative Justice, Justin Muturi ambaye alikuwa spika wa bunge, waziri na ameongoza nchi ya Kenya. Kwa watumishi wa Mungu niseme asante sana kwa kuchagua kutumikia Mungu. Mimi ni mtoto wa mtumishi wa Mungu, na ijapokuwa baba na mama waganga, ile maombi walikuwa wanatuombea mpaka sasa yanajibiwa. Wakati wazazi wangu walitumikia Mungu, na hata nyinyi mkitumikia Mungu kwa imani na ukweli, hakuna siku you will never regret for serving the Lord. Sisi kwetu ni watoto watano, hakuna mtu si graduate. Na wakati baba yangu aliendesha kanisa hakukuwa fedha, lakini Mungu alileta fedha na tukaenda shule. My older brother ni mtumishi wa Mungu South Africa, isipokuwa alitrain kama engineer na akafanya PhD ya physics na ni consultant kwa watu wa IT, bado anahudumia pale kwa slums ya South Africa. Aliniambia hata sadaka ikichaguliwa wezi wanakuja wanabeba, lakini wanaendelea na injili. Kwa hivyo ile kazi ya Mungu mnafanya leo ni muhimu. Na tena nishukuru viongozi wetu, tumeanza na Mungu, tumeanza na maombi hapa Mumbuni, na vile tumeanza na maombi, pia nyinyi naomba muendelee kutuombea. Na wale wananchi wamekuja hapa, tafadhali kila mmoja awe ambassador wetu kwa hii kiti ya Mumbuni North. Pasa waendelee kutuombea, ndio Mungu asikie maombi yetu, tupate Mumbuni na tuweze kuongoza nchi ya Kenya. Nchi ya Kenya imenyanyaswa, imekwisha, imeibiwa pesa yote, hakuna pesa mahali popote. Ama nyinyi mko naye? Si walisema pesa mfukoni, lakini wakaenda wakatoa mfukoni. Afya imeharibika, elimu imeharibika, na elimu ndio hufanya watu wote wawe sawa kwa dunia. Nelson Mandela, rais wa South Africa, akasema elimu ikiuawa umeua nchi. Ile umaskini iko itaondolewa na elimu, hasa vijana wakisoma waende university. Sasa ni shida kila siku. Kwa mara ya kwanza tunachangia watoto kwenda university na pesa iko juu 300,000, 200,000, na mzazi hana hiyo fedha. Kwa hivyo ndio tunaomba kila mwananchi, tafadhali ambia wale vijana wako kwa boma yako, na vijana wote sikiza, ukiwa miaka 18 tafadhali chukua kitambulisho. Kura itaanza kuandikishwa 29 this month. Ni hapa tu Machakos Town constituency itachelewa sababu ya by election, na by election ikiisha, Machakos Town constituency kura inachukuliwa. Chukua kitambulisho, chukua kura. 2027 ikifika, ndio ile ya kusema one term iwezekane kupitia kwa kura. Na vijana wetu ujue, baada ya presiding officer, deputy presiding officer, ile clerk number 1 to clerk number 6 ni Gen Z. Kwa hivyo Gen Z huwezi andikwa na IEBC kama una kitambulisho na kama una kura. Na wewe ndio utachungia sisi kura kila mahali. Kura kweli itaweza kuibiwa Gen Z kama yeye ndiye anahesabu? Itawezekana? Ndio tunaomba vijana tafadhali, hii nchi ni yetu, hii nchi ni yenu, mfanye bidii sana tujiandikishe ndio tuweze kupiga kura. Kwa hivyo ya mwisho naomba sisi sote tuungane hapa Mumbuni, tujitolee na wananchi siku hiyo, siku hiyo tuongee na wananchi wote watoke wapige kura, tupigie candidate wetu wa Wiper ndio tuweze kusonga mbele. Kama vile Munyaka amesema hapa kura ni ya watu wawili, ya Ruto ama Mheshimiwa Kalonzo. Ningependa kuona kura ya Mheshimiwa Kalonzo Mumbuni kwa tafadhali. Kura ya Mheshimiwa Kalonzo Mumbuni nifanyie namna hii. Kura ya Mheshimiwa Kalonzo Mumbuni North. Asanteni sana. Najua hapa ni mtitu, lakini wale watu wako hapa wametoka hapo Mumbuni North. Ni hapa 200 meters, si mbali. Wacha nikukaribishe senator mwenzetu. Karibu sana Machakos.